Kumwokoa mtu ambaye anataka kuzama baharini ama kwenye maji akiwa bado ana nguvu, huwezi kumsaidia. Ni lazima usubiri awe dhaifu, aishiwe nguvu. Akiwa na nguvu anaweza akakuzamisha mpaka wewe, kwa sababu bado ana nguvu, atakuwa na mapepe ya kutapatapa, atajiona anaweza kujisaidia. Lakini anapofikia hatua amelegea, ameishiwa nguvu, ndio muda mzuri wa kumsaidia, kumwokoa. Hata kama utampa kijiti atakishika kwa utaratibu. Nasema hivi, Mungu anakutaka sana unapokuwa dhaifu kuliko ukiwa na nguvu, kwa sababu unapokuwa dhaifu unakuwa kwenye pointi ya kusalenda, hatua ya kumwambia Mungu mimi siwezi, ndipo Mungu anakuja kukusaidia. Unaposikia kuishiwa nguvu kabisa, unapoona hauwezi kabisa, unapoona hauwezi kuendelea, unapoinua mikono yako na kumwambia Bwana, sioni mpenyo, sioni msaada, waliostahili kunipa bega wakati wa kulia kwangu wameniacha, waliostahili kunitia moyo hawapo tena, mbele giza, nyuma giza, msaada wangu ni wewe Baba, bila wewe sitaweza. Uwe na uhakika Mungu atajiinua na atakuwa tayari kujitukuza ili aweze kukusaidia, kwa sababu Mungu anaviwezesha vilivyo vidhaifu sana ili kuviaibisha vyenye nguvu kwa jina la Yesu.